Hapa ni katika kijiji cha Navikole kilichopo halmashauri ya mji wa Nanyamba hapa mkoani Mtwara. Na hiki ni kisima cha wakazi wa kijiji cha Navikole ambacho hutumia vitongoji vinne. Na hali kama unavyoiona, wakazi hawa wanalalamikia upatikanaji wa huduma ya maji.
Wamesema hali hiyo imekuwa inawatesa wakazi hao na kulazimika kuwekeana awamu ya uchotaji wa maji kwa siku kwa kila kitongoji.
Tunapata shida sana maji. Tunakaa mpaka usiku tunasubiri maji. Kwa hiyo tuna shida sana, tunataka maji.
Naomba sana serikali mtujalie, kwa sababu yani tunapata sana shida ya maji, yani kwa sababu si wengine tunakaa mitaa mbali, japokuwa Mdenga hapa hapa, lakini tunapata sana shida ya maji. Lakini tunaomba serikali mtujalie yani kutuchimbia visima kama mnavyoona shida tunayoipata, yani kwamba nyinyi wenyewe mnaona hali halisi, maji tunapata tabu sana kusubiria, sababu si wengine tunakaa mitaa ya mbali, maji tunapata sana shida, yani tunakaa foleni watu wengi, tunakaa na mandoo mengi, au wengine tunashinda hapa mchana kutwa hatujakula, maji hatupati, yani hapa ndo tunapata sana shida hiyo.
Kila siku tunakuja kisimani kungojea maji, muda mwingine tutakuja hadi usiku kungojea maji.
Mna visima vingapi?
Tuna kisima kimoja ambacho tunategemea katika vitongoji vinne. Kuna kitongoji cha Mdenga, Bombani, shuleni na sokoni. Leo ni zamu ya Mdenga, tumekuja kungojea maji kisimani.
Abdalla Chikota ni mbunge wa jimbo la Nanyamba, anasema bado haridhishwi na upatikanaji wa huduma ya maji katika jimbo hilo, ambapo hapa anakuja na mikakati ya kuweza kulinusuru jimbo hilo, ambapo anaeleza njia pekee ya kuondokana na changamoto hiyo ni kuanza kutoa maji mto Ruvuma.
Bado hairidhishi, na ndio maana tunahangaika kuhakikisha kwamba sasa tunaondokana na miradi midogo midogo kama hii, tunahangaika na utekelezaji wa miradi mikubwa. Mradi mikubwa kwa kwetu sisi ni ile miwili ya kutoa maji mto Ruvuma na ile ya kutoa maji Makonde, lakini sasa hivi tuna mradi mitatu ambayo tunaikamilisha, ule wa kata hii ya Chawi, kwa sababu hapo kata hii ya Chawi tuna mradi ambao unapeleka maji katika vijiji vyote isipokuwa kijiji hiki tu cha Navikole, na ndio maana tukaamua kuchimba kisima. Kwa hiyo tukikamilisha mradi huu hapa kwa kata ya Chawi itakuwa tatizo la maji limeisha.
Upande wake wakala wa maji wa uchimbaji wa visima DCCA Idrisa Shabani amesema wameanza kuchimba kisima katika kijiji hicho ambayo itapunguza changamoto ya upatikanaji wa maji kijijini hapo.
Tulifanya kazi kama wiki tu, baadaye tulisimama kwa sababu ya upatikanaji wa material, hasa upatikanaji wa bomba ya saizi ambazo tunaziweka hapa ni saizi ya inchi 8 ambazo tunahesabu kwamba ni kisima kikubwa. Kwa hiyo tulikaa tena kwa muda kama wa siku kama 25 kwa ajili ya kusubiri kupata hizo bomba kutoka kiwandani. Lakini kwa sasa bomba ziko saiti, material yote yako saiti. Tunatarajia kumaliza kisima ndani ya wiki hii hii.